The government has been urged to take action to prevent the killing of elderly persons in Kilifi County of allegations of practicing witchcraft. The killing of the elderly in Kilifi has reached unprecedented levels, with stakeholders attributing property succession disputes as the main reason for the murders, which they claim involve family members of the victims. Joseph Marandu, the Secretary General of Malindi District Cultural Association, which rescues and houses elderly survivors of witchcraft attacks, said politicians, especially elected leaders, have neglected the fight against the suffering of the elderly in society, making the mission difficult.
Wekelewa. Hata hivi sasa niko Madiga katika kituo hicho cha kukimbilia usalama, na niliomba mwenyewe chifu aniandikie niende Madiga ili kukimbilia usalama, nipate nafasi ya niulize yule niliyemroga mimi ni nani, ili nilikuwa ninaomba hivyo ili serikali inisaidie.
Familia hawataki kutoa ushahidi. Polisi wakija inakuwa ngumu kupata ushahidi, na hata wale ambao wanataka kuwa mashahidi wanaogopa kesi ikimalizika, wakirudi nyuma watakuwa na shida. Sasa tunataka kuwe na witness protection ya huyu ambaye anaweza kutoa ushahidi alindwe, ndio zile kesi za kule ziendelee.
Kuna vita baina ya watoto na wazee na mambo vita hivi kunaletwa na rasilimali nyumbani, kwa sababu watoto wanataka warithi ile rasilimali mapema. Wenzetu kule nchi za ng'ambo na kwingineko huwa wanafanya hizi mambo mapema sana, yaani wanafanya ile inaitwa will, wanaandika will mapema, wanagawanya mali zao mapema, ili mradi watoto waridhike, ili visa kama hivi visiweko. Kwa hivyo mimi naonelea kweli ingekuwa bora kama wazee wetu pia wangechukua mfumo huu wa kuridhisha mali yako mapema ili watu mambo kama haya yasipatikane.
Moving on, 25 students of a primary school in Malindi have initiated a program to segregate